Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana Marioo bwana anaendelea kuwawashia moto wasanii wenzie huko mitandaoni.
When I'm with you, that's how I do.
Na this time around bwana ni kwamba ameamua kuzungumza kuhusiana na sakata zima la ubabe kwenye upande wa music industry hapa Tanzania. Bwana ni kwamba Marioo bwana, hii sio mara ya kwanza kumuona akiwa anajigamba, akiwa anatumia majigambo kuwatambia wasanii wenzie hapa Bongo. Hii ni kama mara ya pili hivi au mara ya tatu kama sikosei, maana tunakumbukaga kuna kipindi Barnaba alipataga tunzo, ambapo tunzo ile bwana Marioo alikuwa anaona kabisa kwamba yeye ndo alikuwa anastahili kuipata, akajigamba kwa Barnaba. Lakini ukiachana na hilo, tunakumbuka juzi tena hapa alijigamba kwamba yeye ndo msanii pekee, mfalme wa hii generation mpya ya music industry hapa Bongo. Lakini baadaye tukamwona akiwa yuko kwa Diamond Platnumz akiwa anaonyesha heshima ya hali ya juu, ambapo wadau wakaanza kumsema Marioo kwamba imekuwaje tena alikuwa anajigamba alafu ghafla tena amebadilika na kwenda kumsujudia Diamond alivyokutana naye pale Tanganyika Packers katika viwanja vya Kawe jijini Dar es Salaam.
We are one. Yeah, I am curious. I wanna see the world.
Baada ya majigambo hayo ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanamsema kwamba bwana Marioo huko mitandaoni huaga anajigamba, alafu akikutana na wasanii wenzie face to face anajishusha, anakuwa mdogodogo na vitu vingine kama hivyo. Lakini hii hapa tena ni kitu kingine tena kimetokea this time around. Marioo tena ameonyesha tena kujigamba kwa wasanii wenzie wa Bongo Flava hapa Tanzania, ambapo leo ghafla tu ni kwamba out of nowhere Marioo bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka ujumbe hapa mrefu kabisa akiwa anaelezea jinsi gani yeye yuko advanced. Yani tunaweza kusema kwamba ameonyesha jinsi gani au ameelezea jinsi gani ambavyo yeye yuko more advanced ukilinganisha na wasanii wenzie wanavyo perform katika kazi zao.
Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous.
Bwana Marioo bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba kabla ya kila kitu niliahidi kutoa ngoma wiki hii ya kwanza kabisa ya mwezi huu ambayo ilikuwa ni leo tarehe 8, lakini baada ya kila kitu kuonekana kwamba lakini baada ya kila kitu kutokea nimeahirisha. Nimepeleka siku za mbeleni huko panapo majaliwa. Hivyo ndivyo alivyoanza Marioo katika hiyo issue ya kwamba kwa mujibu wa ratiba yake amesema kwamba alikuwa ameplani kuachia ngoma hivi karibuni kabisa mwanzoni mwa mwezi huu, lakini kutokana na mambo ambayo yametokea ameamua kuahirisha mpaka siku za huko mbeleni.
We are halfway there, we're keeping focus on.
Huo ndo ujumbe wa Marioo bwana kutoka Alo kama anavyosema.
We're gonna scare the fear itself.
Lakini hakuishia hapo, Marioo akaendelea kuzungumza hapa katika ukurasa wake wa Instagram, akaendelea kuandika kwamba ila trust me, hii ndio nilikuwa naenda kuwaambia wasanii wenu kwamba na waheshimu tu, ila musically kwa time hii hakuna anayeweza kuusogelea huu moto. Sasa hayo ndo majigambo yenyewe niliyokuwa nayazungumza hapo awali. Marioo bwana alivyoendelea hapa ameandika kwamba, narudia tena kwa mara ya pili kwamba ila trust me, hii ndio nilikuwa naenda kuwaambia wasanii wenu kwamba na waheshimu tu, ila musical kwa time hii hakuna anayeweza kusogelea huu moto.
Feel adventurous.
Yani hapa maana ya Marioo ni kwamba anadai kwamba hivi alivyokuwa ameplani kutoa kazi ndani ya tarehe 8 hivi, ni kwamba alikuwa anataka kuachia chuma ambacho kingewaonyesha wasanii kwamba ni kwamba tu na waheshimu, lakini kimziki hawawezi kusogelea moto wake. Hiyo ndo point kwamba hiyo ngoma ambayo Marioo alikuwa ameplani kuitoa ilikuwa ndio inakuja kustamp au kuthibitisha kuonyesha kwamba yeye sio moto wa kawaida na hawa wasanii wenzie hawawezi kumsogelea. Hicho ndo kitu ambacho hapa Marioo alichokuwa anajaribu kuexplain.
Kuishia hapo, Marioo bwana akaendelea hapa akaandika kwamba na katika wale kenge mimi sipo. Mungu azilaze mahala pema roho za marehemu peponi. Amin. Ameweka emoji hapo. Ameweka emoji ya amin hapo mbele na bendera ya Tanzania. So kwa kifupi ni kwamba huo ndo ujumbe wa majigambo kutoka kwake Marioo mbele ya wasanii wenzie, na tunajua kabisa kwamba katika wale wasanii ambao wako na competition kubwa au wasanii ambao wana majina hapa Bongo au A-list celebrity ya hapa Tanzania inajulikana kwamba ni Diamond, Harmonize, Alikiba, unaweza kumweka hapo Rayvanny pamoja na wengine, lakini new generation hapo tutamzungumzia mtu kama vile Mbosso, Jay Melody na wengine wengine. So kwa upande wake Marioo bwana amejigamba mbele ya hao wasanii wote. Kwa hiyo hayo ndo madongo kutoka kwake Marioo.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are
So hapa bwana kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na ujumbe huo wa Marioo wa majigambo. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba Marioo ameahirisha kuachia wimbo wake mpya kabisa aliyokuwa amepanga kuutoa wiki ya kwanza kabisa ya Novemba, akisema kwamba hawezi kuendelea na shughuli za kimziki katika kipindi hiki kwenye taifa. Lakini pia vile vile kupitia ukurasa wake wa Instagram, Marioo anasema kuwa amechukua uamuzi huo kwa heshima ya waliopoteza maisha, akiongezea kuwa yeye amepanga kutoa wimbo huo ni mkubwa, lakini baada ya matukio ameamua kuusogeza siku za mbele. Aidha, katika ujumbe huo pia vile vile Marioo ameonyesha imani kubwa katika uwezo wake wa kimziki, akiweka wazi kuwa hakuna mwanamuziki ambaye anayemuweza yeye kwa sasa na kujitenga kabisa na kundi la wasanii wengine kuwaita kenge. Kwa hapa Marioo kawaita wasanii wenzie kenge, kwamba yeye uwezo wake ni mkubwa na uwezo alionao yeye kimziki ni mkubwa, na hawa wasanii wengine hawawezi kusogelea moto wake, na amewaita kenge.
you. That's how I do.
Ambapo pakaendelea katika hii page wakaendelea kuelezea kwamba aliwaita kenge, neno lililotumika hivi karibuni baada ya Diamond Platnumz kudai kwamba baadhi ya wasanii hawamuwezi. Kauli ya Marioo inaweza kuwa sauti ya kujiamini ikiwa inasikika kutoka kwa msanii aliyekuwa, lakini bado anaelewa kabisa kwamba maumivu ya taifa lake. Kwa upande mwingine ni kwamba hatua yake ya kuahirisha wimbo huo imechukuliwa kama mfano wa heshima kwa waliopoteza maisha, ikionyesha kwamba mziki unaweza kubeba huruma, utu na zaidi ya ushindani.
Pain when I'm with you.
Hii ni page hapa wamekuja kuripoti hivyo kutokana na ule ujumbe wa Marioo. Lakini page ambazo zimeripoti kuhusiana na majigambo ya Marioo kwa wasanii wenzie baada ya kutaka kutoa nyimbo siku ya leo na kugairisha, page ni nyingi sana huko mtandaoni zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. At the end of the day, na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.